Don't forget to subscribe, to like, share and comment. SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Halisemi aliupenda ulimwengu akaanza kuua watu. Anawaokoa. Mpango wa Mungu hata leo ni kukuokoa ikiwa ukikubali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nashughulika na falsafa hizi za ulimwengu ambazo hazina mizizi katika neno la nani? La Mungu. Lakini liko neno jingine tumezoea kulitumia, lakini wanadamu wa bahati mbaya, wanadamu hawatafakari. Wanadamu hawatafakari. Nashukuru sana katika tukio hili la leo tunao wasomi hapa wa mambo ya afya, wanaweza wakaelewa sana hiki ninachojaribu kukisema hapa. Bahati iliyo mbaya sana, naomba unisikilize sana. Bahati iliyo mbaya sana, tunao wasomi wenye madigrii mawili matatu, tunaoita wengine ni maprofesa, wengine tunawaita madokta, wamesoma kweli kweli na wanaweza kufanya research. Sema hivyo wananielewa vizuri, maana yake ni utafiti wa mambo. Wanaweza kufanya utafiti wa mambo wakayajua katika uhalisia wake na wa kweli, lakini nasikitika kusema ya kwamba ni shalo au ni watu wasio na ufahamu na uelewa wa kuchunguza maandiko matakatifu. Yaani hawezi kufanya research katika fundisho la Biblia akaja na solution akasema nimelichunguza kwa kina. Biblia imeandikwa na waandishi 40, viko vitabu 66, nimevichunguza kwa kina, nimegundua katika fundisho hili Mungu anasema nini. Lakini wanaweza kujifunza mambo mengine mengi sana, wakaleta na ushahidi na ukawa mezani na dunia ikanyamaza ikasema hii ni kweli tupu. Lakini inapokuja kwenye neno la Mungu, sikiliza lugha za kujitetea hizi na lugha za chochoro zinasema, neno la Mungu ni kichaka, waweza kulipindua tu unavyotaka na hivi na hivi. Yaani ukisikiliza akili ya mtu namna hiyo, huyo mtu anasema ni mvivu wa kufikiri. Lingelikuwa ni kichaka Mungu asingetulipatia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili limebeba taarifa za wokovu wa maisha ya wanadamu. Liko neno jingine ambalo hutumiwa na lenyewe ni lile linalosema namna hii: roho ya marehemu ilazwe mahali pema. Wapi? Peponi. Okay, najiuliza maswali, pema peponi ni wapi? Vipi kama amekufa akiwa ni mdhambi au ni mwema? Nani katikati yetu anayejua kwamba anakwenda peponi na anaanzaje kusafiri kwenda wapi? Peponi. Huko peponi ni wapi? Wanakwendaje? Of course, liko fundisho katikati ya jamii za wanadamu linalosema roho haifi, of course, lakini mwili huu unakufa. Liko fundisho linalosema namna hiyo. Kwa hiyo mtu anapokufa alafu tunazika mwili, roho yake inaondoka inaenda mahali pema peponi, kama alitenda mema. Kama alitenda mabaya, roho yake inaondoka inakwenda kule kuzimu, wanasema ambako ndiko mateso yanaanza kutokea na watu wanaanza kuteseka na wanaumia huko. Sasa huwa nawauliza wasomi wa Biblia na Wakristo wenzangu kwamba hilo umelitoa wapi, kwamba akifa akiwa mwema anakwenda mbinguni, akifa akiwa mdhambi anakwenda kuanza kupata adhabu huko. Nauliza, hilo fundisho umelisikia wapi? Of course halina mzizi katika Biblia, ni falsafa za kipagani zitokanazo na ibada za kipagani za miaka hiyo zamani sana. Ndivyo historia inavyotuambia, lakini sioni neno la Mungu likisema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sioni kitu gani neno la Mungu hili likifundisha na kusema hivi. Sasa nikasema ni Mungu anaponipa nafasi ya kusimama na kutoa neno kwa ajili ya watu kama mnavyonisikiliza namna hii, lazima wenzangu niwaambie haya ili mwenye akili timamu akachunguze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako wavivu ambao ameridhika na hali aliyo nayo ambayo hahitaji badiliko lolote, haoni chochote, yeye haoni shida, haoni raha, yote kwake ni sawa. Kwa hiyo ubongo wake ameuweka hivyo. Kama unahitaji kuokolewa katika sayari hii, soma neno la Mungu, isikie sauti ya Mungu inasemaje, kisha tutende sawasawa na lile neno la Mungu linavyotuambia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kifo si ajali mbele za Mungu. Hakuna jambo litakalompata mwanadamu alafu Mungu akasema kwamba hilo na mimi nimeshangaa.
Sikulitegemea. Yaani huyu naye imekuwa hivi. Yaani Mungu kwake hajawahi kushangazwa na kinachomkuta nani? Mwanadamu. Sisi wanadamu ndio tunashangaa. Ufunuo sura ya 14, ukisoma fungu lile la 13, Biblia inasema hivi. Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo anasema yeye hili alilisikia, si kwamba aliandika tu from nowhere. Alilisikia. Alisikia maneno haya. Yohana anasema Ufunuo 14 fungu la 13, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Sikiliza nini kinafuata. Anasema hivi, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Matendo yao yafuatana nao. Lakini Biblia inasema heri wafu wafao sasa katika Bwana, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Wapendwa, niwaambie hivi, hii sayari imejaa taabu nyingi sana. Uchumi ni mgumu, maisha ni kupambana. Na wengine wanaonisikiliza hapa hutumia hila, hutumia shortcut za maisha ili wajikwamue kiuchumi. Hivyo fursa yoyote anayoipata kwenye maisha, haijalishi ni ya halali au ni ya haki au si ya haki, ataitumia ili ajikwamue na maisha. Na wakati mwingine roho hata ikushtaki kwamba ulilolifanya ni ovu, anasonga mbele na maisha yake namna hiyo. Ukiangalia hata ndoa zinafungwa nyingi sana, lakini zinavunjika nyingi. Mimi naziita ni ndoa za kidigitali. Kuna makundi ya watu ambayo ninamuomba Mungu sana atusaidie. Waliozaliwa miaka ya 90 hapa, of course, waliozaliwa mwaka wa miaka ya 2000 leo ndio tunasema wanaingia sokoni, kwa sababu mabinti aliyezaliwa mwaka 2000 leo ndio ana miaka 20 na ngapi? 22, na kwa taratibu za serikali yetu hii, huyu anafaa kuolewa. Mke wangu mimi nilimuoa akiwa na miaka 22, nafahamu wako mabinti wanaoolewa kati ya umri wa 20 mpaka 22 hapo. Hivyo waliozaliwa mwaka 2000 juzi tu, leo nao wanajiandaa kuanza familia zao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kituko kiko duniani, kwa sababu vijana wengi wanazitamani ndoa lakini hawajiandaa kuingia kwenye hizo ndoa. Hawana ujuzi na ufahamu wowote kwa mambo yanayohusu ndoa. Ndio maana wakiingia leo, kesho migogoro ni mingi na wanaanza kuvutana na nyingi zinavunjika na zinaishia katikati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Taabu za dunia hii, malezi. Tazama vijana wetu, watoto wetu tunaolea, yani kulea katika sayari ya leo, Mungu aingilie kati. Ni malezi magumu. Wanawake wanajua kuzaa, hawajui kulea. Wanafikiri katoto kazi yake ni kukafaa, akapendeze, watembee, akabebe, apige nacho picha, aweke status, ndio anaona ndio maisha hayo. Lakini ukitazama ubongo wa huyo mtoto aliyemzaa, ubongo uko wazi. Haumjui Mungu, hauna mpango na Mungu, uko busy na mambo ya ulimwengu huu. Alafu naye anasema analea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Taabu zimejaa katika ulimwengu huu. Ndoa zinavunjika, ndoa zimekuwa chungu. Kila mwanadamu anakokugusa kuna maumivu. Watu wanaingia kwenye biashara wanatapeliwa. Watu wanajaribu kupatana na ndugu zao wanafarakana. Yaani magonjwa yanawashambulia watu pande zote zote. Ajali zinazotokea katika ulimwengu huu hata sio za kusimulia. Mienendo na tabia na machafuko yanayoendelea kutokea katika sayari hii yote huonyesha hali tete katika sayari hii tunayoishi siku hii ya leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwatangazie kila anayenisikiliza hapa, Mungu asipoingilia kati, hatima ya wanadamu iko hatiani kwa sababu ya mambo yanayoendelea. Lakini Biblia inasema katika yote hayo, heri wafu wafao katika Bwana tangu. Yani kuna kifo kikimkuta mtu aliyekufa katika Bwana. Nataka niwaambie, duniani tunahuzunika, lakini kwa Mungu ni sherehe. Jamani, duniani tunafanya nini? Tunahuzunika, lakini kwa Mungu ni kitu gani? Ni sherehe kubwa. Mungu hana ajali, hana dharura, hana kuchelewa, hana bahati mbaya, yote yako mikononi mwake. Ngoja nikwambie jinsi ulivyoumbwa kwa namna ya ajabu sana. Kabla wewe hujaumbwa, kuna kikao kilikaa. Biblia yako inaanza kukwambia tu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Ndio Biblia inakuwa. Sasa mwanzo upi? Ngoja nikusimulie huu mwanzo. Ukisoma hii Biblia vitabu 66, waandishi hao 40 wamejaribu kudodosa dodosa, na ukiunganisha maandiko yao na vile ambavyo wamesema katika vitabu hivi 40 waandishi vya waandishi hao vitabu 66 waandishi 40, utapata hiki ambacho ninakwambia. Kikao kilikaa mbinguni kujadili uumbwaji wa sayari hii.
Kabla hakujawa na chochote kabisa. Na ukisoma hapo mwanzo unasema ni dunia hili lilikuwa limefunikwa na giza na maji yamezunguka kila mahali, ndipo Mungu akaanza kuumba. Kabla hata hajaanza kuumba, kikao maalumu kilikaa kujadili. Na ukisoma Biblia inasema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu walikaa kujadili sayari yetu hii. Nini kikatokea? Katika mjadala ule, Lucifer, shetani, ibilisi, joka hakuingia kwenye kikao hiko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuruhusiwa kuingia, Biblia ndivyo inavyotuambia namna hiyo. Sasa katika kile kikao wakiwa wamekaa na kujadili muktadha na mustakabadhi mzima wa kile kitakachotokea katika sayari hii, wakasema tutaanza kuumba. Tutaumba nini? Tufe linaloitwa dunia litakuwa lina maji na giza, alafu baadaye ndipo tutaanza kuumba tena. Tutaumba nini? Siku ya kwanza Mungu anasema nitaumba hiki na hiki na hiki. Niwaambie kitu kizuri jamani, kila unachokiona katika sayari hii kilijadiliwa katika kikao kile cha mbinguni. Hakuna kilichotokea bahati mbaya, japokuwa katika sayari ya leo watu wanaliviolate, wanalipinga neno la Mungu na kufanya vitu vinginevyo, na ndio maana magonjwa na maafa na madhara mengi yanawapata wanadamu. Kwa nini? Wanadamu wameliacha neno, wamekuwa wabunifu katika mambo yao. Huenda nitakueleza machache kama muda utaruhusu, kama hautaruhusu hili nalo lisema ndilo la muhimu zaidi, uondoke nalo. Hivyo miti, mimea, wanyama walijadiliwa, na kama kawaida ya kikao, kama leo ungelipewa nafasi ya kwenda kuchungulia minutes za kile kikao ambacho Mungu amejadili juu ya uumbaji, ungeona kila kitu kimepangiliwa taratibu kwa uhakika katika kile kikao, na hakuna kilichotokea katika dunia hii kama bahati mbaya.
Uyo mwana atwae na polisi ali akisubiri.
Ngoja nikwambie hivi, hata wewe kuishi katika sayari hii ulijadiliwa. Yaani kwenye kile kikao cha Mungu cha uumbaji, jina lako na wewe lilikuwepo. Likajua kwamba mwaka 2022 atawahi kuishi mtu fulani ni wewe. Maisha yake tunakusudia yaende hivi. Iko mipango kazi ya maisha yetu mikononi mwa Mungu aliyokusudia tuwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na mpango wa wakati huo uliojadiliwa, Mungu alitaka wewe uishi katika dunia hii, lakini kwa wakati ule ilikuwa si katika dunia hii ya dhambi. Yaani wewe ungelizaliwa na ungeliishi, lakini sio katika dunia hii ya dhambi. Baba yetu akiwa ni Adam, mama yetu akiwa ni Hawa, tungelikuwa na ukoo mkubwa wa duniani na sisi tungeliishi katika dunia hii leo 2022, lakini pasipo na dhambi. Ni bahati mbaya tu dhambi imeingia, lakini dhambi haikuvuruga mpango wa Mungu wa wewe kuwepo katika dunia hii. Na ndio maana uko mpaka leo. Kama unanielewa sema amina. Yaani dhambi iliingilia mpango wa Mungu wa wewe kuwepo, lakini jina lako lilikuwa katika kile kikao kabisa na ukajadiliwa na utaumbwa, ukaumbwa, ukazaliwa katika hapa. Hivyo hakuna ajali. Na sikiliza nikwambie, kila anayeishi katika dunia hii Mungu alimwekea menyu au mwenendo au mpango vile atakavyotembea katika sayari hii. Bahati mbaya dhambi inavuruga mipango ile ya Mungu. Hivyo sasa katika kile kikao Biblia inasema kwamba wakajadili wakasema, sasa tutamuumba mwanadamu, ndiyo kilele cha uumbaji. Alafu siku ya saba Mungu atapumzika. Vipi mwanadamu akiasi na dhambi ikaingia duniani? Kwa sababu tutaweka pale mti wa ujuzi wa mema na nini mabaya. Mwanadamu akiasi, nini kitakachotokea? Katika kile kikao Yesu akasema hivi, kama mwanadamu akiasi inabidi afe na jamii yake yote isahaulike, iwe ni kana kwamba hatukuwahi kuumba kitu katika sayari hii. Wakakaa wakasema, kwa hiyo kama wataasi watakufa, alafu ndio wamepotea milele, nini kitatokea? Ndipo Yesu akasema, hicho kifo ambacho wangelikufa wanadamu cha kupotea milele, nitakwenda mimi kufa, ili wao wakifa wawe na heri. Kama watakufa katika Kristo, nitawafufua, tutaishi nao baadaye. Lakini kama wanadamu hawa watakufa upande wa uovu, watapotea milele. Lakini njia ya mauti hii ambayo ingeliwapata wanadamu, hiyo ninakwenda kufa mimi. Ndio maana Biblia ni Warumi anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu ni nini? Ni uzima milele. Sasa mshahara ni mtu anayelipwa baada ya kazi, lakini uzima wa milele ni zawadi mtu anayopewa asiyostahili. Kwa hiyo kufanya dhambi ni kazi ya kuchangamka kupotea, lakini uzima wa milele ni zawadi anayoitoa Mungu kwa kila aaminie. Hivyo Yesu akasema hicho kifo kama mshahara wa mauti wa dhambi kufa, nitakwenda kufa mimi. Na ndio maana Yesu alikuja akafa, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe, ili sisi wote tupate zawadi ya uzima wa milele. Sasa leo tunapoishi katika dunia hii, japokuwa tunaona watu wanakufa, hawafi kile kifo cha kupotea milele, wanakufa kifo cha kupumzika, ili hatima ya maisha yao ipate kutafakari na irudiwe katika kumbukumbu za Mungu, wabainike wapo upande Gani? Wapo upande gani? Ndio anasema matendo yao yafuatana nao. Hii falsafa inayosema kwamba ni falsafa, sijasema neno la Mungu kwa sababu sio neno la Mungu, ni falsafa. Jamani, nimesema ni kitu gani? Si neno la Mungu, ni falsafa inayosema kwamba mtu anapokufa, mimi mchungaji ninaweza nikamwombea, nikafanyia maombezi, akahama hatua, akaenda, majina yanabadilika mpaka baadaye anakuwa mtakatifu, anaitwa mtakatifu. Sijawahi kuiona kwenye Biblia mchakato wa namna hiyo, sijawahi kuona, ndio maana nasema ni falsafa. Kama hivyo mchakato huo ndivyo ulivyo, ina maana mtu anapokufa na dhambi zake, alafu ataleta sadaka, alafu mimi nitamwombea, na nitakapomaliza kumwombea anahamishwa, anasamehewa dhambi zake, alafu anahamishwa kutoka katika mateso, kama ambavyo filosofia hii inasema mateso, na anaingia mahali pazuri. Sasa Biblia inasema matendo yake yanafanya nini? Yanafuatana naye. Fungu linasema matendo yake yanafuatana naye. Ikiwa alitenda mema atapokea mema, ikiwa alitenda mabaya hakuna nafasi katika mauti kwamba lolote linaloweza likatokea. Mchakato huo ukafanyika, alafu akaachwa akafanywa kuwa mtakatifu. Wako watu wengi waliokufa katika Biblia hii tunaowafahamu. Amekufa Yohana, Petro, Yakobo, wamekufa. Sijawahi kusoma mahali fulani kwenye Biblia kwamba kuna watu waliokufa alafu akafia dhambini, alafu mchakato wa kuwatakasa na kuwaombea Mungu asamehewe dhambi ili waonekane mbinguni. Sijasoma mpango huo mahali popote katika Biblia hii, lakini ni falsafa za wanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Matendo yao yawafuatana nao. Thamani ya mwanadamu itaonekana tu ikiwa miisho yake alimaliza mwendo maisha akiwa ameyakabidhi kwa Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako ya maisha itaonekana ikiwa mwendo wako umeumaliza na matendo yako yanapofuatana na wewe. Wanasema huyu ni anaheri kwa sababu amepumzika mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Natamani utafakari mambo haya. Wengi wetu tunapuuzia sana mambo ya kidini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni wapuuziaji. Kwa nini? Wanadamu wengi ni wahoga wa ukweli. Wanahofu kwamba nikilisoma neno la Mungu litaniambia mambo ambayo kwa sasa siko tayari bado kufanya matengenezo. Hivyo wengi hulikwepa na kulizunguka neno la Mungu. Wengi huyazunguka maisha matakatifu. Lakini nataka niseme neno hili wapendwa, matendo yetu yatakapotufuata nyuma yataandikwa nini? Katika Biblia hii kuna aina mbili za vifo. Matendo yako yakikufuata nyuma, historia yako itaandikwa nini? Ukisoma Waibrania sura ya 11 inataja mashujaa wa imani ambao maisha yao walimaliza vyema. Wa kwanza anayetajwa pale anaitwa Abil. Biblia inasema japokuwa amekufa angali akifanya nini? Kwa nini? Matendo yake yanahubiri mpaka leo, yanahubiri mpaka leo. Lakini pia katika Biblia viko vifo ambavyo Biblia inamaliza na kuandika hivi, naye akafanya maovu mbele za Mungu alafu akafa. Yaani historia inafungwa yeye akiwa amefanya nini? Nitakutajia mfano. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Ahabu. Ahabu alikuwa ni mfalme anayeongoza taifa la Mungu, lakini historia ya maisha yake inaisha. Biblia anaandikwa kwamba naye akafanya mabaya maovu mbele za Mungu akalala. Alafu wako watakatifu wameandikwa katika ukurasa wa mashujaa wa imani, majina yao yanaandikwa namna hii, nao matendo yao japokuwa wamelala yanahubiri mpaka kesho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba mchana huu wa leo, unapokwenda kupata tafakari katika msiba huu, tafakari historia yako itaishia wapi. Ninakusihi sana, kama unahitaji kuokolewa na huyu Mungu tunayemuimba na kumwamini katika midomo yetu, lakini maisha yetu wakati mwingine tunaweza tukamwacha. Kaa karibu na kitabu hiki kitakatifu kinachoitwa Biblia. Hii Biblia ni maandiko matakatifu. Nikiichoma moto hapa leo itaungua, lakini maandiko matakatifu yanaweza kuungua, lakini hakuna mwanadamu anayeweza kuliunguza neno la Mungu. Likiwa hapa nikilitazama hivi, yanaitwa ni maandiko matakatifu, lakini haya yatakapohamishwa na yaingie moyoni kwangu, maana yake nimeyasoma, linaitwa ni neno takatifu. Hivi naeleweka nikisema maneno haya? Litakuwa neno kwako ikiwa linakuambia maneno matakatifu katika maisha yako, likikushuhudia moyoni. Lakini likibaki hapa ni maandiko matakatifu, ni kweli. Na wengine wameifanya Biblia irizi eti ili akwepe mapepo na majini na magonjwa, imekuwa mto.
Weka kwenye mto pale, chapa usingizi. Biblia si inasema hata mashetani yenyewe yanamjua Yesu na yanatetemeka yanapolitaja jina lake. Kwa hiyo nafikiri anaogopa na jina la Yesu? Kwani anaogopa ukiweka kama mto hii? Yaani shetani anamuogopa na anamheshimu mtu ambaye haya maandiko yamebadilika kwake, yamekuwa ni maneno matakatifu. Yaani akikutazama namna hii anatetemeka mara mbili na hasogei. Ndio maana Biblia inasema tutamshinda kwa neno la ushuhuda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mchana huu wa leo ninapendekeza hili kwa kila anayenisikiliza hapa. Tumtafute Yesu sio mdomoni, lakini katika neno lake takatifu. Achaneni na filosofia ambazo hazina msingi na neno la nani, zitakuchelewesha. Na ili uwe na usalama, lisome neno la nani? Mungu awape hekima na maarifa ya kusoma tangu mwanzo mpaka Ufunuo, na Roho wa Mungu awasaidie kulielewa neno hili. Ndio usalama utakaotupelekea kumaliza safari yetu tukiwa washindi.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.